Mpenzi mtazamaji wa Nadra TV, mimi ni Maalim Ibuka. Leo nimeamua kukufundisha dawa ya kutoa nuksi za kutupiwa. Ama ulikuwa na shetani kwenye mwili wako, sasa ametoka huyo mtu, unakuta akifanya biashara inakuwa ngumu, akifanya kazi basi afukuzwa, akifanya hichi inakuwa kigumu kwa upande wake, basi jumla kabisa hadi mtu anasema sasa mimi na nuksi kweli. Mtu tunaambizana kabisa, fika kazini kesho asubuhi utapata. Ukifika pale ashapatikana mtu mwingine. Fahamu hiyo ni nuksi. Hiyo ni nuksi ndugu yangu, kwamba sasa nini sasa ufanye sasa? Tunatakiwa unisikilize, tufundishane, tuelekezane hizi hazina tulizojaliwa inshallah taala. Kuli shay'in, kwamba kila mmoja amejaliwa aina fulani ya elimu, sababu kila mmoja na elimu zake. Kwa hiyo leo sasa mimi nataka nikufundisha nini cha kufanya. Jambo la kwanza kabisa, utachukua dawa inaitwa habati nuksi. Utachukua hii habati nuksi, utachukua dawa nyingine utakasirabala, utachukua mosha fedha, utachukua habati nuksi, utachukua kasirabala, utachukua mosha fedha. Utamaliza hapo, utachukua majani ya mbaazi, twanga upate unga, utachukua na majani ya mchekea. Chukua habati nuksi, kasirabara, majani ya mchekea, majani ya mbaazi na twanga. Hapo sasa unaweza kutumia labda ndimu ya unga ama karafuu maiti au chumvi ya mawe. Unaweza kuchukua kitu hivi kitatu chochote kimoja, ama ukatia hata vyote, mujarrabu zaidi. Yote utatwanga, utakuwa unapata unga wako mzuri, eka pembeni. Sasa utachokifanya sasa, ili dawa zako sasa zote utazikusanya kwa pamoja, zisomee Suratul Fatiha mara 41 na Surati Qadri mara 8. Ukishasomea Suratul Fatiha mara 41 na utasomea Suratul Qadri mara 8. Sasa ukishamaliza hapo sasa dawa yako imeshakamilika. Unaweza ukatoa nuksi ya namna yoyote iliyokuwa katika mwili wa binadamu. Lakini kwa ushauri, jianze kwanza jinsi ya kumfungua. Soma somo langu au fuatilia somo langu la ufunguzi, utaweza kujua jinsi gani ya kuweza kumfungua mtu kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Basi sasa hii dawa yako hii utakuwa unaoga kutwa mara mbili. Asubuhi utachukua hii, utaogea sehemu tohara, sababu imesomewa dua. Utachukua mara asubuhi unachia kwenye kisado, unaoga. Mwenyezi Mungu, naomba unitoe nuksi, nitoe mabaraka, nitoe shari. Kama nikienda kuomba kazi sehemu, basi na mimi nisikilizwe. Nataka kupata mchumba, basi hanioe. Nikitaka na mimi nikimtamani mtu nimuoe, basi hanisikilize. Kama ndugu zangu na mimi kazini wani watu wanipende, wanikubali, basi inshallah inatoa nuksi, inatoa chuki, inatoa mabaraha, na wewe utapata kujulikana au utapata kheri zako nyingi tofauti tofauti ambazo watu. Kwa hiyo kama wewe unamtibu mtu yeyote mwenye mashaitani, basi mpe hii dawa kwa ajili ya kwenda kujitoa nuksi. Ama la, wewe unaona tu mambo yako sasa hivi hayaendi, tumia dawa hii. Lakini vile vile ukimwagia, ukichukua maji unamwagia kwenye kudekia katika eneo lako la biashara, inatoa nuksi na inafungua vifungo, sehemu hiyo inakuwa nzuri. Mimi Maalim Ibuka, jitumia hii dawa, kwa hakika utaipenda na utafurahia.